Mbele mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa hatapokea vitisho kutoka kwa naibu wa rais Kithure Kindiki wala waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuhusiana na semi zake za serikali kuwa na uhusiano na makundi ya kigaidi. Gachagua akisema kuwa badala ya wao kutisha wachukue hatua mara moja, ila yeye amepita kiwango cha kutishiwa.
Siku moja tu baada ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kutishia kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa Rigathi Gachagua. Gachagua ameonekana kupuuzilia mbali vitisho vyao na kusema kuwa badala ya Kindiki kutoa vitisho ni jambo la busara achukue hatua mara moja, kwani kiwango chake sasa hivi kimepita kupokea vitisho kutoka kwa yeyote yule.
See people threatening other people. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. I want to tell Soprano to take time to read Wole Soyinka. In one of his greatest works, he says, "A tiger does not proclaim its tigritude, it pounces." So, if you are what you say you are, act. Riggy G is beyond threats and you know it. And we must speak for the people of Kenya because if we don't do it, there will be no country.
Haya yanajiri baada ya matamshi yake kuhusiana na uhusiano wa serikali na kundi la Al-Shabaab. Gachagua amesisitiza kwamba hata waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ana uelewa wa kundi hili, akinukuu semi zake wakati machifu wa Mandera walitekwa nyara na kundi hili.
The CS Interior knows much more than anybody else on who are the leaders of Al-Shabaab because he said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the five chiefs who were abducted. The five chiefs were released after successful negotiations with the Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans because he has already had business with them that has been successful.
Aidha, ameweka wazi kuwa hana shida yeyote na jamii ya Wasomali ila ni serikali ya Marekani ambayo ina shida na rais kwa kile anasema alikutana na watu wabaya katika kaunti ya Mandera.
Nowhere did anybody say that the people of Mandera have committed any crime against anybody. What we said is that the Americans are saying William Ruto met some bad people in Mandera. If you meet bad people in Mandera, it does not mean that the people of Mandera are party to the meeting that you had. So I also saw the senator trying to say that we have a problem with the Somali community because we are asking that William Ruto be held to account. Nobody has any problem against any community. It's William Ruto who is being told to account by the Americans for his activities with the terrorist organizations.
Semi hizi zinajiri baada ya mswada kuwasilishwa na maseneta Marekani kutathmini hadhi ya Kenya kama mshiriki wa NATO. Fredrick Wambua, Undugu TV.